Wa Marekani akisema kuwa operesheni hiyo ilitekelezwa kwa kasi ya hali ya juu, nguvu kubwa, usahihi wa hali ya juu na taaluma ya kiwango cha juu kabisa. Amesema askari hao walifanya kazi kwa uratibu wa karibu na vyombo vya usalama vya utekelezaji wa sheria vya Marekani. Kwa mujibu wa Trump, vikosi vya ulinzi vya Venezuela vilikuwa tayari kwa mapambano vikiwa vimepanga meli nyingi baharini na kujipanga kwa tahadhari, lakini licha ya maandalizi hayo vilishindwa haraka na kupoteza uwezo wa kupambana ndani ya muda mfupi sana. Trump pia amegusia suala biashara haramu ya dawa za kulevya akidai kuwa Marekani imefanikiwa kupunguza kwa kiwango kikubwa dawa zinazoingia kupitia bahari. Ameeleza kuwa kila boti moja ya dawa hizo husababisha vifo vya maelfu ya watu na kudai kuwa sehemu kubwa ya mizigo hiyo hutokea Venezuela, ingawa takwimu hizo bado hazijathibitishwa na vyombo huru vya habari. Kwa upande wa uchumi, Trump amesema kuwa sekta ya mafuta ya Venezuela imekuwa ikidhoofika kwa muda mrefu, lakini sasa inatarajia
Of is Washington, D.C., because it's our nation's capital. We took it from being a crime-ridden mess to being one of the safest.